Ndugu wageni waalikwa, kuwa na jengo hili ni swala moja, lakini kufanya kazi kwa ufanisi ni swala jingine. Kwa hakika, Wizara ya Fedha itafungamanisha uwepo wa jengo hili na utoaji wa huduma bora kabisa kwa wananchi, taasisi binafsi pamoja na taasisi za umma. Kama alivyotangulia kusema mwakilishi wa Katibu Mkuu, wizara itatoa fursa kwa baadhi ya taasisi zetu ambazo hazina ofisi zake katika mkoa wa Geita ziweze kupewa nafasi katika jengo hili kwa lengo la kuwawezesha wateja wake kupata huduma kwa urahisi ndani ya mkoa wa Geita badala ya kufuata huduma hizi nje ya mkoa huu kama ilivyo sasa hivi. Kimsingi, uwepo wa ofisi za taasisi zetu katika eneo moja utasaidia wananchi katika kupunguza muda wa gharama na gharama ili kupata huduma zinazotolewa na ofisi zetu. Ndugu wageni waalikwa, natoa rai kwa watumishi wa Wizara ya Fedha watakaotumia jengo hili kuhakikisha kuwa jengo hili linatunzwa kadri inavyopaswa ili liendelee kuwa bora wakati wote kwa kipindi kirefu. Aidha, kwa kuwa wizara ndio wasimamizi wakuu wa mali za umma, tunapaswa kuonyesha mfano kwa taasisi nyingine za umma namna ambavyo usimamizi wa mali za umma unapaswa kufanyika au kufanywa kwa vitendo. Idara yetu ya usimamizi wa mali za serikali ni miongoni mwa idara za Wizara ya Fedha zinazotarajiwa kutumia jengo hili kama ofisi. Hivyo sina shaka kuwa jengo hili litasimamiwa vyema na kuwa mfano wa kuigwa na taasisi zingine za umma katika usimamizi wake. Ndugu waalikwa, wageni waalikwa, nafahamu kuwa mkoa wa Geita ni moja ya mikoa yenye mzunguko mkubwa wa fedha kutokana na kuwepo kwa rasilimali muhimu ya madini pamoja na biashara katika nchi jirani. Kufunguliwa kwa jengo hili kunafungua fursa mpya ya upatikanaji wa elimu ya fedha hapa Geita. Wizara ya Fedha inatekeleza programu ya elimu ya fedha kwa umma ya mwaka 2021-22 hadi 2025-26. Pamoja na kuhamasisha usajili na kutoa elimu ya uendeshaji wa vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha. Utafiti wa Finscope wa mwaka 2023 unaonyesha au unasema kuwa asilimia 76 ya Watanzania wanaotumia huduma rasmi za fedha ikilinganishwa na asilimia 65 ya mwaka 2017. Wizara ya Fedha itaendelea kutoa huduma bora na kutekeleza mipango yetu ya kukuza huduma hizi kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuimarisha miundombinu ya kifedha, kuongeza upatikanaji wa huduma za kifedha mijini na vijijini, pamoja na kuboresha mazingira ya kibiashara na uwekezaji nchini kote. Ndugu zangu, wageni waalikwa, wanageita wenzangu, pamoja na mafanikio haya, kumekuwa na changamoto mbalimbali katika sekta ya fedha, ikiwemo utoaji wa mikopo yenye riba kubwa inayowaumiza wananchi na kuwarudisha nyuma kimaendeleo, ambayo mikopo hii inajulikana kwa jina la maarufu kama mikopo umiza, mikopo kausha damu, mikopo kuzimia, mikopo chuma ulete na kadhalika. Natoa onyo kwa watu binafsi na kampuni zinazojihusisha na utoaji wa mikopo ya namna hii kuacha mara moja, kwani jambo hili linarudisha nyuma wananchi wetu kiuchumi na kuwaingiza katika lindi la umaskini. Aidha, nawakumbusha wananchi wote kuwa na nidhamu ya fedha, ikiwemo kukopa kwa ajili ya mahitaji yenye tija na ikiwezekana kuchukua mikopo kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali badala ya matumizi ya kawaida. Vile vile naelekeza Benki Kuu na taasisi zote zinazohusika katika usimamizi wa sekta ya fedha, ikiwemo kamati zote za ulinzi na usalama, kuendelea kufuatilia hili kwa ukaribu zaidi, kuchukua hatua kali dhidi ya wote wanaotumia huduma za fedha bila kuwa na leseni na kuwanyang'anya leseni wote watakaobainika kuwa wanatoa mikopo bila kuzingatia masharti ya leseni na kuwaumiza wananchi. Ndugu zangu wageni waalikwa na wanageita wenzangu, Wizara ya Fedha inaendelea kusimamia utekelezaji wa mkakati wa kugharamia miradi ya maendeleo Kwa kutumia vyanzo mbalimbali, yani alternative project financing, ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa fedha na utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kupunguza utegemezi wa bajeti ya serikali kuu.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.